Okay, hii ni moja kwa moja kutokea ndani ya Landmark Hotel katika uzinduzi wa filamu mpya kabisa katika tasnia ya kiwanda cha Bongo Movie. Filamu inaitwa Fukuto la Mzee wa Kanisa, au sio bana? Mimi naitwa Rizvan TZ. Unaweza kunifollow kupitia Instagram account yangu Rizvan_official, utakometisha sana. Thanks a lot to my director Ramsey Mseo ambaye amehakikisha kuwa kila kitu kinakuwa kwa hewa, au sio bana? Shout out kwa wanangu ambao wamehakikisha kwamba leo nimekuwa na muonekano mzuri, dress code kama hivi unavyoona kuanzia juu mpaka chini. Konke Adam kutoka Benjamin Products ametisha kinoma noma, au sio bana? Hairstyle ni Chibu Dangote Baba Shop kutoka Yombo kwa Limboa. Usiache kusubscribe OTV One only. I got you when you got me.
Kwa jina naitwa Yohana Crispin Madembwe, kwa jina famous name naitwa Yom. Hii ni kazi ya mikono yangu, kwa sababu unaposema mikono yangu nimeiandika mwenyewe, nimeidirect mwenyewe, na support nyingine nilipata kwenye kuproduce, namaanisha. Sasa imepita mikononi mwangu, kwa ni kazi yangu. Na kwa nini niliamua kufanya kazi hii hapa? Niliamua kufanya kazi hii kwa sababu moja. Niliangalia kazi ambazo zimefanyika kipindi hiki cha mwaka jana, mwaka huu na mwaka juzi mwishoni, nikakuta kuwa ni movie nyingi zilizofanyika za kawaida, movie za dini hazijafanyika muda mrefu. Sasa nikaona isiwe tabu, kwa nini mimi nisifanye hiki kitu kwanza afu niangalie itakuwaje? Kwa sababu ukiwa businessman unatakiwa uende na upepo. Bidhaa gani ambayo sasa hivi inahitajika, bidhaa gani ambayo ipo hivi. Kwa hiyo niliona this is the right time kukipush hiki kitu. Ya, ndio maana nikakifanya hiki. Kwa hiyo nikawa naangalia mimi kazi ambazo zikikaa kitu kitakuwa kizuri, si kumweka star ili kitu kiwe kizuri. Kitu kizuri sio lazima star awepo. Tatizo hilo ni Watanzania ambao tumejiwekea na ni tatizo kubwa kuangalia movie mpaka star awepo. Lakini star kuwepo katika movie sio ubora wa movie. Ubora wa movie ni kile kilichokuwepo ndani, kimechezwaje, quality ya kazi. Kupitia Fukuto la Mzee wa Kanisa, jamii cha kwanza itaelimika. Hiko ni kitu cha kwanza. Cha pili itaenjoy.
Habibu Msami, natoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kuna mambo mengi yanahusu mambo haya hapa, kama vile kukuza ajira na kuwa involve vijana katika kuwaendeleza katika hiyo fani yenyewe. Kwa hiyo kwa kweli picha hii ni nzuri na nafikiri italeta mabadiliko kwa namna fulani, kwa sababu ina mafunzo ndani yake. Wataiona hiyo picha, ni vizuri kununua. Unajua kitu kama wenzako wamekifanyia kazi na wametumia gharama, hasa vijana katika tasnia hii. Kwa hiyo ukinunua ile kazi kwa njia ambayo halali, moja kwa moja wale vijana wanapata returns ambazo kwa kweli zinasaidia kuendeleza hiyo fani au tasnia. Asanteni sana.
Katika filamu hii mimi binafsi nimeshiriki na kucheza nafasi ya mchungaji. Ni kweli kama inavyojulikana, utayarishaji wa filamu kama hii unagharimu sana, unagharimu fedha nyingi, unagharimu na muda na watu wanaohusika. Kwa sababu hiyo mara baada ya hii uzinduzi, ina maana filamu hii itapatikana kwa mauzo. Hii nina hakika itakuwa na mguso wa kipekee sana, itakuwa na mguso wa kipekee sana katika jamii, kwa sababu vile jamii ilivyo imefanywa pia na kanisa. Wanajamii wote tunaowaona ni wanachama wa makanisa mbalimbali.
Nimeigiza kama Wende, jina la kuigiza kama Wende, ambaye nilitumika kama binti ambaye alikwenda kumshambulia mchungaji au kufanya mchungaji aachishwe kazi yake. Ya, kwa kweli ni ngumu, ni ngumu sana, kwa sababu ukiangalia mimi ni binti alafu kuanza kwenda kuambiwa kwamba uende mara utege ufanye nini, inakuwa ni vigumu sana, lakini Mungu alinisaidia nikaweza. Ujumbe ambao labda nimeutoa ni kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaingia kanisani kwa lengo la kutaka mashindano, kutaka yani wanakuwa hawana lengo la kwenda kumwabudu Mungu, lakini kwa sababu nimeigiza hivi, ina maana kuna mabinti ambao wamepona, kwa sababu kuna sehemu ambayo nimecheza na bibi huyu alikuwa ananishawishi kuniambia kwamba kuna kuolewa, Kuna kufanya nini, na mimi nikashawishika, kwa hiyo nikaweza kwenda kumjaribu mchungaji. Kwa hiyo najua kuna mabinti ambao ni kweli wapo makanisani, mtu akitokea labda akitaka kumshawishi kwa njia moja wapo, anaweza akashawishika kweli, lakini kiukweli naona kuna mabinti ambao wamepona kutokana na nafasi yangu hii ambayo nimecheza.
Jina langu naitwa Godiliva Vedastus Minangi. Nimeigiza kama Bibi Mwendo. Filamu inaitwa Fukuto la Mzee wa Kanisa. Mimi nimeshika nafasi ya mzee wa kanisa ambaye ndiye mwenye fukuto, yani mtu ambaye nilikuwa nikitema sumu ndani ya kanisa. Ujumbe niliofikisha kwa jamii ni kwamba watumishi wa Mungu wanajitahidi kukusanya roho za watu, kuziweka kundini zimuishie Mungu, kuepukana na uovu. Lakini sasa wale ambao wanakuwa karibu na mchungaji, ambao ndio sasa wazee wa kanisa, wanaweza kutema sumu ndani ya kanisa mpaka kila anachokuwa amedhamiria mchungaji kwamba akusanye watu kanisani, watulie, wamuishie Mungu, wamtumikie Mungu, wamjue Mungu, waachane na uovu. Wazee wa kanisa wanaweza kuwa vipeperushi, yani wanaweza kuwafanya washirika kama makapi. Wachungaji wanakusanya, wao wanapeperusha nje mbele kwa mbele. Kumtengenezea mchungaji skendo, nilimwandaa binti nikamwambia ajifanye kwamba mchungaji anamtaka. Yaani jinsi tulivyotengeneza kwa mtu yeyote aliyeingia akaona kile kitendo. Aliingia mzee mmoja wapo wa kanisa ambaye ni mzee mwenzangu wa kanisa. Basi binti nilimwandaa kwamba huyo mzee wa kanisa akiingia ambaye ni mwanaume ajifanye kwamba mchungaji alitaka kumbaka. Basi ile sketi aliidondosha. Sasa yule ambaye aliingia asijue kwamba kuna skendo imetengenezwa, aliamini moja kwa moja kwamba mchungaji alitaka kumfanyia kitu kibaya yule binti ambaye ndiye anaitwa Wende. Changamoto niliyoipata ni umbali wa kutoka nyumbani kwangu kufika kituo husika, yani location. Hii ni filamu ya 19 tangu nimeanza kucheza filamu. Mafanikio yapo. Kwanza nimepata jina, nimeweza kutambulika ndani na nje ya nchi yangu, ila mafanikio nimeyapata kupitia filamu ya msanii mwanamama Jennifer Mgendi ambaye ni maarufu sana Tanzania, nadhani hata nje anasifika. Niliweza kununuliwa kiwanja cha milioni 1.5. Sikutegemea kama ninaweza kumiliki ardhi, lakini kupitia sanaa kwa filamu ya mwanamama Jennifer Mgendi nimeweza kupata kiwanja. Ninachotaka kufikisha ujumbe kwa watazamaji wa hii filamu, wasinichukulie kwamba ndivyo nilivyo. Yaani mchezo wa kuigiza ni kuigiza. Kuigiza ni kitu ambacho sio halisi halisi, isipokuwa una hekti kujifanya kwamba ndivyo ulivyo, lakini sivyo. Sina tabia chafu chafu namna hiyo. Makanisani ninapendwa na wachungaji wangu na ni mshirika mzuri sana kanisani. Nahisi jamii itaipokea vibaya kwa kunipa tabia mbaya, lakini naomba waipokee vizuri kwamba nilikuwa nafikisha ujumbe kwa wale wenye tabia hizo, waachane na hizo tabia.